Wapiga kura wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkutano mkuu taifa. Hii ni sauti ya wanambeya, hii ni sauti ya wanachama, hii ni sauti ya wananchi, hata wasio wanachama, wanaokichangia chama, wanaokipigania chama. Wamesema mkimleta Mbowe kabakini ni chama chenu.
Mkituletea wengine ambao ni tofauti na hawa, nyie wajumbe tunawaambia mapema kabisa, muelewe hiki chama kimeenda kufa. Hatumunyumunyi maneno, tunaongea ukweli na wala hatufichi na wala hatuogopi kufutwa ndani ya chama. Na ndio maana tumeita waandishi wa habari kwa wingi ili watoe maneno haya mbele yenu na mkiwa mnasikia. Nina imani kila mahali mlipo wajumbe mko mnatusikia. Msije mkaenda kuharibu hiki chama, na wala hatutamlaumu Mbowe, tutawalaumu nyie wajumbe ambao mmeenda kupiga kura huko kwenu, huko Mlimani City huko. Mbowe hatutamlaumu, Mbowe hatapiga kura, ana kura yake ya mveto tu mmoja, lakini kura zilizo nyingi ni za wajumbe ambao mmetoka huku majimboni. Tunawaagiza na sisi tumeangalia tumtume nani atakayetuvusha katika chama hiki cha demokrasia na maendeleo. Hata Mwenyezi Mungu wakati anateua mitume na manabii alisema tumtume nani? Isaya akasema kwamba nitumeni hapa. Isaya wa leo tunayemtuma aweze kukiwezesha chama hiki na kushika dola, ambaye anatembea na risasi mwilini mwake mpaka leo, kwa risasi ambazo amepigwa. Mbowe, tunaomba uwe na huruma na kiongozi mwenzio. Tunakuomba baba.
Tunawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakatuletee Mheshimiwa Tundu Lissu au mwenyekiti wa chama taifa. Tunawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakatuletee John Heche au makamu mwenyekiti wa Chadema taifa. Kwa hiyo tamko hili moja tunasema hivi, hizo propaganda ambazo wanamchafua Tundu Lissu, tunasema Tundu Lissu ni mwanachama pekee ambaye anapaswa kuaminiwa na kuthaminiwa na kupewa dhamana ya kuchukua uwenyekiti wa Chadema taifa. Wamekuwa wakituchafua sisi wanachama wa kawaida. Hiki chama kimejengwa kwenye misingi ya uadilifu, uaminifu na kuikataa rushwa hadharani. Mbowe ameshajisubmit kwa CCM. Mbowe tulikuwa tunamfahamu mimi mwaka 2010 nikifanya naye harakati, mwaka 2004 na miaka mingine, sio Mbowe wa sasa. Ndugu zangu wana Mbeya, sisi tulishasalitiwa muda mrefu, hatuhitaji kumung'unya maneno.
Hata katibu mkuu pamoja na mwenyekiti wake wa mkoa wanapozungumza kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, wanamuunga wao kama wao, sio wana Mbeya. Kwa sababu kama wangekuwa wanafanya namna hiyo, wangeitisha vikao kama hivi, alafu sisi tukatoa maoni yetu, tukawaambia, tukawaagiza wakafanye 1, 2, 3, 4, sio vinginevyo. Na ninawaambia wanachama, chochote kitakachotokea, kuna watu lazima wawajibike. Niwatie ujasiri kabisa, sisi ni wanachama halali wa Chadema na tunakipenda Chadema. Mwenyekiti wetu Mbowe sio kama ni mtu ambaye tunamfikiria kwa haraka haraka kwamba ni mtu dhaifu wala nini. Hapa amekisaidia chama, tunatambua mchango wake, lakini zama zake zimekwisha.